Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
Tarehe 5. Siku ya tarehe 5 hii watuletee tena, ikiwezekana watuletee marefari wa kafu wale ambao hawafungamani na vilabu hivi vya Tanzania. Unaona watu wale waamuzi wa kafu hawanaga umbambamba. Unaona VAR tena ikiwezekana hata hiyo siku ya Jumatano zile VAR mnajua mpaka sasa hivi zitakuwa zijang'olewa bado hazijaondoka zile. Bado zipo. Ikiwezekana dabi hii watu washie mpaka VAR.
Rudia tena hapo, rudia tena.
Nasema hivi, nikiwa kama rais wa yote Tanzania na hisi zile VAR zile zilizotumika kwenye mchezo wa Toto Mudi, unaona mpaka goli likipatikana au faulu likitokea, refa anaenda kuangalia kwenye VAR. Kama no goli no goli, kama goli goli, kama offside offside, kama foul ni foul. Kwa hiyo tunaomba siku ya mnamo tarehe 5 ya siku ya Jumapili, yani kesho kutwa tu hapa, zile VAR najua kafu bado hajaziondoa, zitakuwa zipo mle mle. Kwa hiyo nawaomba kafu au TFF wawasiliane na chama cha CAF kwamba bwana, tunaziomba VAR hizi kuelekea mechi ya wananchi yenye kisasi ndani yake, tunaomba VAR hizi tunaomba ziwashwe tena. Nimesema hivi, ikitokea waamuzi wakawa fair play kusimamia sheria 17 za soka au ikiwezekana waongeze 17 waongeze ziwe 50 na VAR zikawashwa pale, agenda Bwile afe munu na kwenda kumpiga mapema tu mtoto wa Mudi mapema. Yani
Bwana, hii ni tuseme ni ombi. Hili ni ombi. Ni ombi la mzee wa Topolo, shabiki lakini pia mwanachama wa Dar es Salaam Yanga Afrika. Kwa mamlaka wale wenye mamlaka tunazungumzia TFF na bodi ya ligi kwamba katika mchezo wa dabi itafaa sana endapo kukawa na VAR ili kuweza kutoa maamuzi kwenye ile kuna baadhi ya maamuzi ambayo yanakuwaga na sintofahamu, yani goli sio goli au offside sio offside, basi tunajua watalifanyia kazi.
Nikiwa kama rais wa yote Tanzania, yani mimi unajua tunataka mpira wetu uende juu. Unajua hata ukiangalia kwenye renchi ya FIFA au CAF, mpira wetu wa Tanzania umepaa kwa kiasi kikubwa. Sasa kama inatokea marefari wanaamua kubezi sehemu moja, tutarudi tena kule kule kwamba ligi ya Tanzania ipo chini kulingana na vilabu vingine. Kwa hiyo ndio maana nikwambia ili mpira wetu upae, tupate waamuzi waliokuwa sahihi au wafungamani na vilabu vyovyote, hata kama wakamleta mwanamke, lakini vile vilikuwa ni vionjo vionjo tu, ila kama hata akimleta mwanamke, lakini wasimlete refari mwenye mapenzi wa klabu yoyote ile, aidha watoto wa Mudi ama kwetu sisi. Ila kama watamleta mwamuzi ambaye anafungamana na klabu fulani, bwana, vile viti vya Benjamin Mkapa vinakwenda kuisha. Na sasa
Hata utang'oa endapo refari akafanya maamuzi ambayo sio sahihi.
Unajua ule uwanja umetumia gharama kubwa, nikiwa kama Mtanzania na kinachotengenezwa ndani ya nchi ina maana inakuwa ni pitch nzuri hata kwenye nini? Kwenye ngazi ya vilabu au kwenye vile viwanja bora duniani au barani Afrika. Ina maana inakuwa ni kivutio. Kwa hiyo nikiwa kama rais wote Tanzania kwa umaarufu niliokuwa nao siwezi kufanya ujinga huo. Ila kwa wale mashabiki ambao yani ni wa kawaida kawaida, ni wa mtaani mingi, kila mtu akashangilie timu yake, full stop.
Tuachane na hilo, turudi hapa kwenye mchezo mwenyewe. Turudi kwenye mchezo wenyewe. Kuna taarifa ambazo zinatoka katika kikosi cha Yanga Afrika, japokuwa bado daktari wa Yanga hajaweza kudhibitisha taarifa ya hali ya kiafya na utimamu wa kimwili. Stephane Aziz Ki pamoja na Pacome zinadai kwamba waliweza kuumia katika mchezo wa mwisho, huenda wakaukosa mchezo kati ya Simba na Yanga. Wewe kama shabiki unazipokeaje hizi?
Kwanza nicheke na tabasamu, ila nikiwa kama shabiki wa Yanga na ni mwanachama wa Yanga, mimi kwangu mimi hili mi naweza nikasema kwamba hii naweza nikasema kama wanasema Zubaisha Bwege ile, Zubaisha Bwege ile. Kwa hiyo na mimi sasa katika Zubaisha Bwege hii sasa mimi taarifa za Yanga zote ninazo kwa sababu mimi ni mwanachama wa Yanga na ninazipata barabara. Sasa na mimi sitaki niwamwagie hili, na mimi naungana na viongozi. Naungana na viongozi, naungana na daktari. Kweli Aziz Ki na Pacome ni majeruhi, wanaweza sicheze mnamo tarehe 5. Kwa hiyo sasa na mimi sitaki kuchukua mchele huu nikaenda nikamwaga kwenye kuku wengi. Kwa hiyo na mimi nakamata daktari, nakamata viongozi, sasa wanakwambia ukisikia haya.
Kwa na wewe nitakuwa ukae sehemu iwe kwenye kigoda, kwenye kochi, tumia akili zako wewe mwenyewe, pembua. Alafu sasa likishakukaa kichwani na wewe kaa nalo. Kwa hiyo na sisi tunakamata hii hapa, ndio maana nimekwambia hii Zubaisha Bwege. Sije tumeelewana?
Unamaanisha nini hapo?
Ndio maana nimekwambia hivi ndugu yangu, mnamo tarehe 5 bado siku 4 tunakwenda Benjamin Mkapa. Ndio maana nimewambia mashabiki wa Yanga wanunue tiketi kwa wingi, alafu twende Benjamin Mkapa. Pacome kama watu kuwepo, okay, wazungu wanasema, Waswahili wanasema sawa. Aziz Ki, mjini mguu jini mguu shetani. Akiwepo asipokuwepo, okay, wazungu wanasema au sawa. Nahisi sasa, nahisi nikimwangalia Aziz Ki kwenye mechi ya mwisho, sidhani kama alitoka na majeruhi. Sasa hii tunaichukulia kama kapata homa ghafla. Kwa hiyo twende siku ya Jumatano, siku ya Jumapili, wanachama wa watoto wa Mudi waje, wakitegemea Pacome hatokuwepo, Aziz Ki hatokuwepo. Maana sasa hivi ukiangalia kwenye mechi ya Azam walijaribu kumkaba Aziz Ki na ndo alowaliza. Alikuwa anateleza misili ya nyoka na ndo mwisho wa siku mpaka yule CEO wa Azam alitoka pale Benjamin Mkapa kama kaiba koki mle ndani, spidi aliyotoka nayo bwana, kutoka pale mpaka nje pale alitumia spidi 200. Sasa kisa nini? Kichapo cha Aziz Ki hiko. Sasa tulivyokwenda kwenye mechi ya juzi Yanga dhidi ya wale nani wale Singida Big Star walokuja kutafuta majembe mjini, wakaja kwa lengo la kumkaba Aziz Ki, tukawabadilishia mapigo, alokuja kuwapiga yani hawakutegemea afisa kuchomekea Max Nzengeli. Kwa sasa tunasema Aziz Ki hatokuwepo, Pacome hatokuwepo, alafu twende Jumapili mkimuona basi tunapiga makofi tu, ila msipomuona tunapiga makofi tu.
Tuwashumu hatokuwepo. Sasa hizo taarifa ni za kweli. Wewe unaona kuona gap ndani ya kikosi cha Yanga Afrika kwa kuwakosa wachezaji wawili?
Nakwambia hivi ndugu yangu, nikiwa kama rais wote Tanzania, na ndo mpaka sasa hivi hata ukiangalia Yanga yenyewe ukiniuliza hivi mfungaji bora ndani ya Yanga mpaka sasa hivi ni nani, nakwambia mimi sijui. Kwa sababu sasa hivi ukimkaba Aziz Ki Yao Yao anakugonga. Beki huyo juu. Ukimkaba Yao Yao Mudathir Yahya anakugonga. Ukimkaba Mzize Pacome anakugonga. Yaani sasa hivi mpaka ikiwezekana sasa hivi itafikia kipindi hata mwenye protector Djigui Diarra ukizubana kuja anakugonga.
Acha hizo.
Na ndio maana msimu Ndio maana msimu huu kwanza tusipopata wafungaji watano wanaogombea kiatu, yani wote wanaenda kufungamana na magoli wote, yani 20, 30, 30, 50, 50 kila mchezaji.
utakuwa mpira au utakuwa nini?
Tusipopata sita safari hii sijui, kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi ile tupsi ya Yanga kila mtu ni mfungaji. Na ukiniuliza hata striker wa Yanga sasa hivi, muulize mwana Yanga yoyote, hivi striker wa Yanga nani? Hajulikani striker ni nani. Kwa sababu ukiangalia Aziz Ki mpaka sasa hivi ana goli 6. Ukimwangalia Mzize ana goli sijui 4 sijui 3. Ukimwangalia nani? Ukimwangalia Max Nzengeli ana goli 5. Ukimwangalia Pako nani yule Yao Yao ana goli sijui 3 au 2. Unaona? Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba yani mpaka sasa hivi ukiniambia striker wa Yanga ni nani? Kila mwana Yanga sasa hivi anakuambia mimi sijui striker. Na ndio maana mpaka sasa tuchukulie kwamba sasa hivi mpaka sasa hivi hatuna striker. Kila mtu pale ni striker. Yaani mpaka beki sasa hivi ni striker.
Nasikia wana Yanga mkimsikia Kibu Dennis hata mkiwa usingizini mnaweseka. Wamemweka kama ndo mgeni rasmi katika mchezo huo. Hii imekaaje? Lakini pia yapi maumivu ambao Kibu Dennis anawapa wana Yanga Afrika?
Alafu unajua ndio maana nimekwambia hivi, kwa watoto wa Mudi kule ukiwaambia mfungaji wa watoto wa Mudi ni nani, watakwambia wako wawili ama watatu. Ukianza muulize nani na nani, wa kwanza kabisa utasikia Kibu Dennis. Unaona? Alafu ukiwaambia anayefuata ni nani, utasikia Baleke. Alafu ukiwaambia atakayefuata ni nani, yule mzimu wao yule John Bocco ambaye hawezi kufunga goli mpaka apasuke. Alafu ukiwaambia anayefuata ni nani, kuna mzimu mwingine huko pale ambaye yule akikosekana mechi 5 au akaingia uwanjani alafu ile timu iwe imefungwa, alafu anaona dakika zinazidi kuisha,
dakika 89 jua linaenda kuzama.
Nini 70. Kwani walipogongwa kule nani Mbeya kule na wale wa jela jela kule mpaka dakika ya 70 60 ile walivyoona hali dhoofu wakaanza kurusha makopo, wakaanza kurusha mawe, lakini watu wamelifumbia macho.
Nani huyo? Nani huyo kwanza? Huyo ni nani huyo?
Nani Chama? Yaani wale asipoingia Chama ile timu wanaanza kukimbizana. Na we, yani wewe fuatilia watoto wa Mudi. Angalia mechi ya kwanza Chama asipokuwepo. Angalia mechi ya pili Chama asipokuwepo. Au mechi iende afu watoto wa Mudi hawa watanguliwa kufungwa goli afu dakika zinayoyoma. Sikilizia nyimbo huko juu. Tunamtaka huyo Chama.
Tunamtaka. Alafu sasa hawaishi hivi tu, utasikia hivi Chama Chama, yani wananyonga hivi, yani afanywe hesabu, yani awaletwe Chama haraka haraka.
Sasa Chama
Wanamtegemea Chama peke yao, unaona?
Si ni kama nyinyi msimu uliopita bila Mayele Yanga ilikuwa haiendi.
Ndugu yangu, kuna mechi kadhaa kadhaa hivi Mayele zingine alikuwa anakosekana, lakini ushawahi kumwona mwanachama ama shabiki wa Yanga amefanya hivi mikono hivi hivi, badili ulete mtu lete mtu, au ukasikia mwanachama yoyote au shabiki wa Yanga akaanza lete wa kutetema? Sema ukimwona mtu anasema kwamba lete wa kutetema, mtu anaona kifua sasa kimepoza, sasa anataka mlete mzee wa kutetema, watu watetemeke namna hii, alafu amemisi muda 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 muda. Jana nimeongea na Big Diala, ananambia siku ya Jumapili anahakikisha anadaka mpaka upepo. Sasa watoto wa muda anapataje goli?
Kwa hiyo mishale sasa hivi hataki tena kudaka.
Nimekwambia hivi, mshale unavyopigwa unaonekana, unaweza kaudaka. Upepo unaonekana. Sasa Djigui Diarra anasema siku ya Jumapili, nimekwambia anadaka mpaka upepo, anahakikisha hata upepo pale mlangoni kwake hautoki. Yao yao anakwambia anaenda kukaba mpaka kimvuli. Mwamnyeto anakwambia anaenda kukaba mpaka mbungo siku hiyo. Nimeongea na huyo uliosema hataonekana siku hiyo. Hataonekana siku hiyo. Ananiambia waambie Zubaisha Bwege, waambieni siku ya Jumapili zile blockbuster zile watu wamezimisi zile. Wanakwambia siku hiyo anahakikisha John Bocco pamoja na huyu mtoto mtukutu huyu. Yule anayenifanya mpaka leo nikiwa kama rais wote Tanzania na muota na sito, na naomba mpaka Jumapili niwe na afya njema. Hey, Kibu Denis mwenye jina jepesi kama mgogo yule bado hatujamaliza.
Sema anaenda kutonesha kwenye kidonda.
Ndugu yangu, mechi ya Jumapili agenda Abwile afe munu alichoisemea Makonde, sijui umenielewa. Agenda Abwile afe munu, yani siku ya Jumapili ukikimbia nchale, ukichimama mpedo, yani ukikimbia tupo, ukichimama tumo. Nimekwambia yani siku hiyo tunaenda kwa ule uwanja wa Benjamin Mkapa, una mita 200. Sasa una mita 100. Sasa tunaenda kuwakaba wale, tunahakikisha wanacheza 30 tu. Yaani 70 zote tunakwenda kucheza sisi. Yaani tunaenda kuwachezea robo tatu ya uwanja. Bwana Jumapili sio mbali kwa sababu watoto wa Mudi nimewafuatilia kwenye mechi ya wale nani wale? Nani Al Ahly. Unaona kabisa wote ni wabovu, kuanzia huyo Simbilisi mwenyewe na mwenzie wote walikutana wabovu watupu.
Mzee wangu, tuzungumze hili. Mchezo wa dabi ni mchezo ambao unakuwaga mgumu kwanza, lakini pia yule ambaye anakuwaga na kikosi kizuri ndio huwa anakuja kupoteza mchezo. Wewe kipi ambacho kinakupa jeuri kwamba utaenda kupindua meza, lakini pia kwa mara mbili mfululizo wamechapwa na Simba, ameibuka na ushindi? Kipi ambacho unaenda unaona sasa Yanga Afrika tunaenda kupata ushindi katika mchezo huu wa leo?
Kinachonipa jeuri ni kwamba wakati naanza kuzungumza nimekwambia Yanga tangia ianzishwe ama izaliwe katika nchi hii ya Tanzania haijawahi kufungwa na watoto wa Mudi mara tatu mfululizo. Yaani ametufunga Benjamin Mkapa, ametufunga kule Mkwakwani Tanga, na tarehe 5 haja tufunge tena watoto wa Mudi hawa.
Huenda hii ikawa historia.
Nimekwambia hivi, hiyo historia wataenda kuiandikia kwao siku ya tarehe 5. Watakachokwenda kuambulia watoto wa Mudi katika uwanja Benjamin Mkapa labda ni mapato ya mlangoni. Nimekwambia mechi hii tunakwenda kucheza kama fainali, kwa sababu mechi hii tunakwenda mpaka sasa hivi nikiangalia tunalingana kipointi, sawa, ila kimagoli na mzidi, na maana mimi naongoza ligi hii.
Malizia kusema na kiporo cha mchezo.
Nimekwambia hivi, kiporo hiki ni sawasawa na mtu una njaa ukaamka unakwenda kuangalia kwenye masefuria unakutana na mende. Sidhani kama chakula hicho kinaweza kulika. Kwa hiyo tuambie siku ya Jumapili chakula hiki kina mende ndani ya sufuria, watoto wa Mudi. Nimekwambia hatujawahi kufungwa na watoto wa Mudi mara tatu mfululizo. Mechi hii tunakwenda kucheza kama fainali kwa sababu tunavyolingana kipointi na mzidi kimagoli, atakayempiga mwenzie Simbilisi mpaka sasa hivi yuko nafasi ya pili, si ndio hivyo? Akinifunga mimi mnamo tarehe 5 ina maana ananishusha pale juu. Je, nitakubali mimi nishuke? Nimekwambia hivi, alama 6 zitoke wapi? 3.
Akikufunga sasa.
3 mpaka sasa. Nimekwambia hivi mpaka sasa hiyo hizo goli, kwani mpaka anakwenda kucheza ile juzi? Si nilikuwa namzidi pointi 3 yeye.
Bado hujahesabia kiporo cha Mashujaa.
Kiporo cha wewe unahesabu na kitu ambacho hakipo, kamata kwanza, ndio uhesabu. Kumbe mimi nilikuwa sijakuelewa. Kumbe wewe unaposema alama 6 unahesabu na kiporo cha Mashujaa. Nimekwambia hivi, hesabu kwanza kiporo chetu. Kwa sababu mechi ya tarehe 5 nikimgonga pale anakuwa na bonge la kovu. Kwa hiyo Mashujaa huyu anakuja anatonesha tu.
Sema ubovu watoto wa Mudi au uzuri watoto wa Mudi, wakishaonaga ameelemewa, basi waga naingia kwenye muamala, wanamtumia pesa kwenye Mpesa, unaenda kutoa pesa, mwisho wa siku anajipigia tu. Ndio maana nimekwambia hata ukiangalia mechi ya juzi, yani wale jamaa hawangekuwa serious, wasingetaka mlungola watoto wa Mudi Mpesa kwenye Mpesa, bwana, mtoto wa Mudi alikuwa anakufa pale. Angalia goli la kwanza, yani ukitaka ujue kabisa watoto wa Mudi wametumia pesa kwenye Mpesa, angalia goli la kwanza.
Mbona Simba kishinda mna kuna hii kauli za bahasha zimetembea huwa zinapita sana. Hivi kuna shida gani hapa?
Na jamani, ngoja ngoja. Jamani, mbona juzi juzi hapa mambo yalikuwa wazi tu hapa. Watoto wa Mudi ushindi wao kama sio pesa kwenye Mpesa, basi wamnunue refa, kama sio refari wainunue timu pinzani. Kama sio timu pinzani basi watumie magoli ya ukinyemba, kama sio magoli ya ukinyemba basi wa magoli ya nini ya offside yale. Unaona eh? Sasa kwenye mechi ya Singida Big Star, mechi ya kwanza ambayo alishinda watoto wa Mudi kwenye nusu fainali ya hao Singida, refari yule tulipanza kelele sisi tukiwa kama wana Yanga, na mpaka waandishi wa habari wengi walipaza kwamba watoto wa Mudi magoli yao ni offside, refari huyu kawabeba watoto wa Mudi. Watu walipaza sauti mpaka ikatokea vyombo fulani fulani hivi vinavyohusika na mpira vikaanza kuwaonya waandishi wa habari kwa kumpelekea moto yule refari. Sisi tulikuwa tunakiongelea kwamba tuangalie marefari wetu wanavyochezesha mpira huu, wasimamie kihaki, na ndio maana tunakosa hata kwenye mechi za kawaida zinazokuja huku kwenye mechi za kafu tunakosa hata marefari wa kwenda kutokana na nini? Marefari wa kibongo wanabeza sana kwenye timu, watu wakatubeza beza, watu tukalifunika lile, tukasema funika kombe mwanaharamu apite. Ikaja mechi ya juzi tena hawa hawa watoto wa Mudi dhidi ya Singida Big Star kwenye ligi, dada yule yule alowanyonya kwenye nusu fainali pale Mkwakwani Tanga akaja akachezesha mechi ya ligi kuu tena watoto wa Mudi dhidi ya Singida. Bwana, watu hawajapaza sauti, watoto wa Mudi amebebwa, limepigwa blockbuster one missile wale watoto Singida wale, imekataliwa, lakini watoto wa Mudi wamekuja kufunga goli la offside, limekubaliwa, watu wakapaza tena sauti.
Tuzungumze hili kwenye mechi ya dabi ili kusiwe na zile chokochoko, unahitaji mwamuzi gani ambao unaona huyu ni mwamuzi ambaye anasimamia haki lakini pia hana zile element za bahasha? Mwamuzi gani ambaye akichezesha hutokuwa na wasiwasi naye?
Mimi bana, siku ya Jumapili kwanza wanawake hatuwataki. Aje mwanaume ndo achezeshe mpira ule.
Kwani kama ni ubaguzi wa kijinsia huo mzee wangu?
Kwa sababu wanadada ndo wanaharibu mpira wa Tanzania. Kwa sababu ile dada amepaza sauti, watu wakasema kwamba tunamuonea, lakini dada huyo huyo aliyosema tunamuonea mpaka sasa hivi kafungiwa. Unaona sasa jamani?
Lakini wewe usema wasimamie haki, ukisema wadada hawataki, sasa wao ni kama atakosa kwa kula, lakini pia familia itoenda. Kuna watu ambao wana passion hizo, utawakatisha tamaa.
Nazungumzia kwenye mchezo wa dabi, watoto wa Mudi jamani. Niongee nikiwa kama rais wote Tanzania, hata Mama Samia mwenyewe anataka mpira wetu usonge mbele. Kwa kwenye dabi hii, angalia ile mechi waliocheza Singida dhidi ya watoto wa Mudi. Kama wangecheza Simba na Yanga, goli lile likakataliwa na ndio umechezwa Benjamin Mkapa, vile viti vya Benjamin Mkapa vingeisha tena kwa upande wa Mudi. Yani wakatae, yani watoto wa Mudi wagongwe goli, wagonge goli Afrika taliwe, vile viti vingeisha. Na ndio kinachokwenda kutokea siku ya